Munsi atahure. Hanyuma reka tubahe ikaze abakristo twese twakira umukozi w'Imana agiye kutwigisha mu izina rya Yesu n'amashi menshi. Karibu.
Wa Burusi Rasulihi. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, na baada ya kushahadia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa ni Yesu Kristo na Paulo mtume wake, napenda niweze kusimika mada siku ya leo.
Imbere yo gushimira Imana mushobora byose, ko Imana ari imwe, Yesu Kristo n'intumwa yayo Pawulo, arabaramukije mu izina rya Yesu Kristo.
Siku ya leo napenda kuwashukuru wote mliofika uwanja huu.
Uyu munsi ashimye kuramutsa abari ngaha bose,
Ninawashukuru wachungaji wangu wote ambao mmeweza kuandaa hafla hii
aramukije abungere bose bari ngaha bateguye ibirori, n'abashehe bari ngaha,
pamoja na mashehe na Waislamu wote
n'abayisilamu bose, n'abakristo bose.
na Wakristo wote. Bwana awabariki sana.
Yesu abahezagire cyane.
Na mwisho napenda kusema kwamba Waislamu wa Burundi, ni wakati sasa wa kujua ukweli uko wapi.
Hanyuma mu iherezo aravuze ngo abayisilamu bo mu Burundi, uno munsi n'umwanya kugira ngo mumenye ukuri bw'aho guhagaze.
Haleluya.
Haleluya!
Mada ya leo ni kati ya Biblia na Qur'an.
Icigwa cy'uno munsi ni hagati ya Bibiliya na Korowani.
Ni kitabu kipi cha Mungu chenye pumzi ya Mungu ali hai?
Ni ikihe gitabo cy'ukuri? Ni ikihe gitabo cyahumetswe n'Imana mu by'ukuri?
Pande mwingine
Reka duhinduke urundi ruhande. Zima
kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mungu,
ko Korowani ari igitabo cy'Imana,
na kauli hizi zilianza kutangazwa karne ya 7
kandi aya majambo yatangwa gutangazwa mu kinyejana c'indwi Yesu yaravuye mu isi.
baada ya Kristo kuondoka duniani. Maana Muhammad amezaliwa tarehe 20 siku ya Jumatatu mwezi wa 4 mwaka wa 510 na 70,
Ni ukuvuga Muhamadi alizaliwa, yavuze mu mwaka wa 540,
mwaka wa 570, lakini alianza kufundisha rasmi Uislamu
yatangwa kwigisha ubuyisilamu itariki 17 ukwezi kwa 12 mu mwaka wa 610.
tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka wa 610. Kitabu cha maisha ya Muhammad kimetoa yote.
Ubuzima bwa Muhamadi urayivuga.
Nadhani ile meza na vitabu vingi sana.
Twibaza kurya meza yuzuye cyane.
Sasa msomaji, nani mwandishi wa Qur'ani?
Nuko rero umusomyi,
Hebu kwanza nisomee Qur'ani 7:157.
Korani ndiyo yanditse, Korani 7:104.
Na aya hii mwalimu wa Kiislamu jana alitoa hapa.
Kandi iyo uwo murongo umwarimu wa Isilamu ni we yawutanze aha hantu, yatanze uwo murongo ahanyene.
Alitoa hiyo aya jana. Hebu soma 7:157.
Ambao wanamfuata mtume nabii aliyeumii,
Abantu bakurikira intumwa impumyi
yaani asiyejua kusoma
atazi gusoma
au wala kuandika.
no kwandika navyo azi,
Ambao wanamfuata mtume nabii aliyeumi.
bafata impumyi, bafata intumwa y'injiji.
Unaposikia umi ni neno la Kiarabu, maana yake Kiswahili nabii aliye mbumbumbu,
Wumvise ijambo ummi ni ijambo ry'icyarabu mu nzana y'igiswahili, ni ukuvuga umuvugishwa w'injiji atazi gusoma no kwandika.
yani asiyejua kusoma wala kuandika. Sasa Muhammad hajui kusoma wala kuandika, nani mwandishi wa Qur'ani?
Muhammad ntazi gusoma no kwandika. Uwanditse Korani ninde ko atazi kwandika?
Leo hii sura za Qur'ani hazikutajwa sura, yani kama mtu kaandika, hamna.
Ni ukuvuga izi sura za Korani,
Na Waislamu mambo haya hamuelezi misikitini,
izi sura za Korani ntibigera bavuga uwazanditse. Usanga ku inka, ugasanga ku inzuki, ugasanga ku buyi, ugasanga ku inkuba. Ntibandike uwawe wazanditse.
na mambo mengi walimu wenu wanakiri hapa.
Kandi amajambo menshi ngaha murayavuga,
Maneno mengi jana walimu wenu wanasema ndio.
kandi mwese mukemeza ngo nivyo.
Je, wanaoyakiri hapa wanawatangazia misikitini?
Ibintu bemera ngaha bakemera ko ari ivyo, mu musigiti barabibabwira, ejo mwaravyumvise.
Haya, mtume hajui kusoma wala kuandika.
Intumwa itazi gusoma no kwandika.
Leo Qur'an inaitwa Surati Bakara.
Korani ugasanga isura ngo ni isura y'inka y'ingore, ico ni icyarabu.
Hii ni Kiarabu. Kiswahili sura ya ng'ombe jike.
Ni ukuvuga isura ikigabane igice c'inka y'ingore.
Kuna sura ya buibui, kuna sura ya jua, kuna sura ya nyuki, kuna sura ya mwezi.
Hari isura y'igisabisho, hari isura y'inzuki, hari ikigabane cy'ukwezi.
Nani mwandishi?
Umwanditsi ni ukwezi canke niyo nka, inka niyo yanditse.
Sasa Waislamu hamjaambiwa, mimi nawaambia leo.
Abayisilamu ntabyo mwigize mubwirwa, bose ndabibabwira.
Fungua kitabu cha maisha ya Muhammad ukurasa wa 8 paragrafu ya 3.
Ubuzima bwa Muhammadi
Hapa ni maandiko tu.
la akhraja wala manja.
Na mimi nasema Waislamu leo Yesu anawahitaji sana.
Leo Yesu no musi arabakeneye.
Kuja kwangu kutoka mbali sio hivi hivi.
Umwami yavuze ngo la akhraja wala manja, leo hakuna ujanja wala nini.
Kuna kusudio la Mungu ndani yako.
Ubaya zaidi, mimi siwalaumu Waislamu nyinyi.
Kandi mu by'ukuri jewe sindabya abayisilamu mwebwe.
Nyinyi ni watu wazuri sana.
Mwebwe abantu beza cyane.
Tatizo mmefichwa ukweli.
Ingorane nuko mwanyegeje ukuri ntikujahagaragara.
Lete maneno.
Soma.
Naam. Wenyewe anasema ni malaika, tuangalie malaika hapa.
Soma alafu nikianza kuongea ndio utatafsiri. Soma moja kwa
Habari ya kusoma haijakuwa katika Hijazi. Kwa hivyo mtume aliondokea kama Wakureshi wengine bila ya kujua kuandika wala kusoma kilichoandikwa. Hajakuwa Kureshi yote aliyekuwa akijua kuandika wala kusoma wakati huo. Elimu yao ilikuwa kujifundisha mambo yanayohusu maisha yao kibedui kama vita, kutunga mashairi ya kusuja wao na kujifundisha kutoa hutuba zinazoweza mara moja kuwaachia watu wapigane bila kufikiri.
Habari ya kusoma haikuwepo katika kabila za Kikureshi.
Ni ukuvuga ubumenyi bwo gusoma.
Kabila
Mu bwoko bwa Muhammad wa Quraysh nta n'umwe yari gusoma no kwandika.
ambao ndio Muhammad katokea.
Kandi ubwo bwoko Muhammad nibwo yavukiyemwo.
Kazi yao ilikuwa ni kujifundisha hutuba tu.
Nicyo gihe bari bazi gusa kuvuga amajambo gusa, gutanga inkuru.
Maliza.
Mara
Mtu awali aliyejifundisha kusoma na kuandika katika mji wa Maka
umuntu wa mbere mu Barabu i Maka yarazi gusoma no kwandika ninde?
alikuwa Bwana Bini Umaya.
Yari nde? Haruna bin Umayya yagiye kubyiga ku bantu bo mu gihugu cya Yemeni.
Alijifunza kwa watu wa Yaman, akaja kuwafundisha waliotaka katika mji wa Maka.
Amaze kubyiga yaraje i Maka kubyigisha
Changamka msomaji.
Wakati alipopata utume walikuwa kwa watu sita tu katika Maka.
ab'i Maka bazi gusoma. Muhammad igihe yahawe ubutumwa, abari bazi gusoma no kwandika bari batandatu gusa mu gisagara cyose.
Katika hao wanne waliingia katika Uislamu,
Muri abo batandatu, bane bagiye binjira idini ni bande?
na hawa ndio wakawa ni waandikaji wa aya za Qur'ani.
Abo nibo baza barandika imirongo y'ikorowani.
Sikieni Waislamu hapo.
Hasigaye iminota 11, hasigaye iminota 11.
Bande?
Anasema sikilizeni Waislamu hapo, kuna watu wanne waliojua kujua kusoma na kuandishi, na hawa ndio waandishi wa Qur'ani.
Abo nibo banditsi ba Korowani. Abo bane ni bande?
Lakini kwa nini hawakuwekwa mle kama waandishi?
Kubera icyo batanditswe muri Korowani ko aribo banditsi?
Nani na nani?
Watu hao ni Sayyidina Abubakar,
Saidina Abubakar,
Muri abo banditsi umwe ni uwitwa Abubakari na Omar,
Sayyidina Umar, Uthmani
Osman.
Asmani na Ali.
na Ali. Hawa ndio waliokuwa ni waandikaji.
Waandishi wa Qur'ani ni Saidina Abubakari, Saidina Osman, Saidina Umari na Saidina Ali.
Ali.
Hawa ndio waandishi wa Qur'ani.
Abo banditsi ba Korowani, umwe ni Abubakari wa wundi twavuga ejo yashingira Muhamadi umwana w'imyaka 6, yari sebukwe.
Sasa tumeona kwenye Biblia.
Uwa kabiri nawe yari Saidina Omar, nawe nyene yari sebukwe, yamushingiye uwitwa Hafsa.
Unaona?
Uwa gatatu ni Ali, yari umukwe wa Muhamadi, yatwaye umukobwa wiwe yitwa Fatima. Uwa nyuma yari Osomani, umukwe wiwe, yatwaye umukobwa wiwe Umukusumu.
Haleluya!
Abakwe babiri yanditswe n'abakwe babiri n'abasebukwe babiri.
Biblia imesema hivi. Biblia imesema hivi, walioandika waliongozwa na Roho Mtakatifu.
Bibiliya ivuga ngo Bibiliya bayanditse bari barongowe na Mpwemu Yera.
Sasa hawa walikuwa na sifa gani? Tuwaangalie hawa.
Mbega abanditsi banditse Korowani bari bafite iyihe mico? Reka tubarabe.
Qur'ani 5:93.
Korowani 5:93.
Nasoma
Qur'ani 5:93.
haya hizo kuweza ulevi kwa tashididi ziteremka mwaka wa 6 wa Hijiria, baada ya kuwa masahaba wengi wamekufa hali ya kuwa
Abasahaba benshi, ni ukuvuga abigishwa ba Muhamadi, bari barishwe n'iki?
wakiwa ni walevi.
Bari barishwe n'akaboregwe abigishwa biwe.
Waislamu, hii ni Qur'ani.
Iyi ni Korowani bivuze.
Maswahaba walioandika Qur'ani walikuwa na sifa za ulevi.
Abanditse Korowani, abasahaba bari barishwe n'akaboregwe.
Hivi mlevi anaweza akaandika kitabu cha Mungu?
Mu by'ukuri imbaraga yo kwandika igitabo cy'Imana koko ntibishoboka.
Haiwezekani.
Never.
Haya mambo mlifichwa.
Ibi barabanyegeza.
Sasa angalia, maswahaba muhimu sana ndio waandishi wa Qur'ani walikuwa walevi.
Raba abasahaba benshi, abanditse Korowani benshi bari imborerwa.
Kwanza nimwangalie Abubakari, alikuwa na tatizo gani? Ukurasa wa 48.
Abubakari nyene, Abubakari sebukwe yari afite iyihe ngorane?
Kitabu kinaitwa Zunzur Umar,
Kanzuri Umar juzu ya 5 ukurasa 601.
ukurasa wa 60 na 60. Soma.
Abubakari yarameze gute?
Hapa Abubakari anajieleza mbele ya
Uwo nyene Abubakari wenyene ariko arivuga imbere y'abantu,
Soma, soma.
walionao
ni ukuvuga uko yari ari imico yiwe.
ambao yeye mwenyewe ndiye anayejijua.
Wenyene Abubakari niwe yari yiyizi.
Abubakari anasema wazi ya kuwa
Abubakari yarivugiye we neza ku mugaragaro ngo iki?
hakika mimi Abubakar
Ati mu by'ukuri jewe Abubakari ndavuze shetani muri jewe, dayimoni muri jewe, kandi iyo dayimoni
ninaye shetani wangu, na huyo shetani unifikia mara kwa mara, na wakati wote akinifikia,
imfata giturumbuka, kandi umwanya wose yamfashe uwo shetani muze muranyirinda.
tafadhali mniepuke.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Imana ishimwe cyane. Mimi nazionea huruma roho hizi ambazo Mungu anatakiwa atuokoe.
Imitima iri ngaha mu by'ukuri ndabumvira ikigongwe ingene yaraye muri gihonomu.
Haya mambo wanafichwa.
Aya majambo mu musigiti niyo ayibabwira.
Abubakari anasema nina shetani wangu na unijia kila wakati.
Abubakari ari mu banditse Korowani arivugira abanyene ko afite dayimoni mugendamwo.
Hivi shetani akikujia unakuwaje?
Mbe dayimoni akuje ngo kugendera gute wewe? Wowe kwandika Korowani kwandika.
Na wao wanasema ni malaika kaandika.
Anakwambia malaika kamfundisha. Muhammad hajafundishwa na malaika. Muhammad alikuwa anakaririshwa. Kukaririshwa sio kufundishwa kusoma wala kuandika.
Ari bose baravuga ngo Muhammad yigishwa n'umumarayika, sivyo? Umumarayika yamutegeka gufata ku mutwe, gufata ku mutwe kwandika.
Hata mwanangu naweza nikamkaririsha neno lakini hajajua kusoma na kuandika.
Naje umwana wanje nomwigisha gufata ku mutwe atazi gusoma no kwandika.
Nikimwambia mwanangu sema baba shikamoo,
Umwana wanje namwigisha ngo avuga ngo data ndakuramukije, nawe akavuga ngo data ndakuramukije, yoca amenya gusoma no kwandika.
na yeye akasema baba shikamoo, ndio kashajua kusoma na kuandika. Ndio maana Qur'ani hakika sema wanaomfuata mtume asiyejua kusoma wala kuandika.
Nico gituma Korowani ivuga ngo bakurikira intumwa atazi gusoma no kwandika.
Sio kwamba alifundishwa akajua kusoma na kuandika.
Ntiyigeze yigishwa ngo amenye gusoma no kwandika.
Labda hii meza ina vitabu vingi sana.
Imeze ibitabo byinshi cyane.
Mlete Muhammad alitoa kitabu akasoma.
Kubera ko igitabo Muhammad yahawe akagisoma akacyandika, iyo mirongo yose azayifata ku mutwe gusa.
Lakini hizo aya zote alikuwa anakaririshwa. Sema kikombe, anasema kikombe.
Ngo soma ngo igikombe, akavuga igikombe.
Tumwangalie Umari ukurasa wa 539.
Raba Omari nawe.
Inasema Bilal wa Nila juzu ya kwanza ukurasa 73, Umar bin Khattab alimpiga ngumi mwana Fatuma tumboni mpaka ukaharibika ujauzito wake.
Leta maneno.
Omari umukwe w'intumwa y'Imana yamushingiye umukobwa, yatoye umukobwa wa Muhammad, yakubise umukobwa wa Muhammad na Fatima ingumu gushika mukura w'inda.
Kitabu hicho cha ukurasa 532.
Ku murongo wa 532.
Swahaba mlevi kupindukia. Yaani swahaba alikuwa amelewa mpaka anaenda kuswalisha. Rakaa 4 akawaambia niwaongeze.
Uyu ni mwigishwa wa Muhammad yaragiye gusengesha yaborewe, arabwira ngo ndabongeza kandi, ariko asengesha.
Soma. Soma.
Huyu alikuwa mlevi kupindukia. Siku moja alikunywa kucha, hata ilipofika wakati wa swala ya asubuhi akawaswalisha rakaa 4, kisha akauliza ni waongeze?
Inna lillahi, inna lillahi.
Unaona maneno wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba. Bwana Yesu asifiwe.
37.
Waislamu nawaambia jioni ya leo.
Ndabwe mwaislamu ku mugoroba w'uno munsi,
Ndio maana Qur'ani hatukienda kwa mganga wa kienyeji na wachawi ipo.
nawe ugenda mu bapfumu biyo mu Kirundi yo Korowani muyisangayo.
Wachawi hutumia Qur'ani kuloga.
Abarozi bakoresha Korowani mu kuroga.
Soma kitabu.
378, 378 inasema, na miongoni mwao kuna baadhi yao wanaopiga
No muri bo harimo bamwe,
Tandika ine, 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 ine.
ndimi zao, na miongoni mwao kuna baadhi yao wanaopiga ndimi zao
muri bo hariho bamwe muri mwebwe bagoreka indimi zabo mu gusoma igitabo ngo kugira ngo abantu mwibaze ngo aya majambo
kwa kusoma kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao hayo kuwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu,
ngo ni igitabo cy'Imana, bakazagoreka ururimi ngo mwibaze ngo ni igitabo cy'Imana, ngo ariko ni iki?
wala si kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Ngo si igitabo cy'Imana, never daima hai.
Na wanasema haya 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 yametoka kwa Mwenyezi Mungu, na wanamsingizia Mwenyezi Mungu uongo,
Baravuga ngo aba nivyo yavuye ku Mana, muriko murabeshera Imana ikinyoma, kandi Imana ibyo siyabibazaniye.
na hali wakijua, na hali wakijua, na hali wakijua ya kuwa huu ni uongo.
Namwe murazi n'ibinyoma mwanditse.
Sasa mimi nimewaambia Mlete mwalimu wenu wa Kirundi na pandisha mwalimu wa Kirundi.
Yanya nababwire. Muzane mwarimu w'ikirundi, haza umwarimu w'ikirundi aha.
Mkileta mwalimu wa Kichina, yupo mwalimu wa Kichina pale.
Muzanye umwarimu w'igishinwa, dufite umushinwa ngaha.
Tunaomba mje mtoe waandishi kwamba wao waandishi wa Qur'ani walikuwa walevi.
Zana inyandiko ngaha. Abanditsi ba Korowani bari imborekwa.
Mlevi anaweza kaandika kitabu cha Mungu?
Imborekwa yo kwandika igitabo c'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana hao maswahaba wakatoa andiko hili la kujipendelea 47:15.
Jezo bazanye inyandiko yo kwikunda.
47.
Wanajua wao ni walevi, wakatoa andiko katika Qur'ani 47:15
Barazi ko bari imborekwa. Muri Korowani baca bandikamo akandi kantu ko gushikiza imborerwa.
Naam.
kwa sababu ni walevi.
Kuko ni imborerwa.
47:15.
Imborerwa yaranditse
Mfano wa pepo walioahidiwa wacha Mungu,
ngo akarara k'ijuru abemera Imana ngo bazoronka.
Na
na mito ya maji yasiyoharibika, na mito ya maziwa isiyogeuka utamu wake,
Harimo amazi atakanovera. Amata meza atakanovera.
na mito ya pombe, na mito ya pombe, yaani mito ya ulevi.
Ngo harimo n'imigezi y'inzoga n'imigezi y'ibibareza mw'iryo juru ryabo. Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa nimeleta kitabu hiki kimetoka msikitini, Waislamu wamekitoa.
Tunaye igitabo kiva mu musigiti abayisilamu murakizi,
Sasa kitabu hiki kina mambo mazito.
kirimo amajambo akomeye cyane.
Twende ukurasa wa 9 hapo, wengine weka akiba.
Kinasema kwamba mchawi huandika moja ya aya ya Qur'ani
Umurozi arandikamo amajambo y'ikorowani
kwa kutumia damu ya hedhi
akoresheje amaraso y'ubutinyanka
au uchafu mwingine kama kinyesi cha binadamu.
cyangwa uwundi mwana akandika ibigongo wa korowani.
Hiki hapa kimeandikwa aina za majina, kina nyota na mwezi.
Igitabo cyitwa ubwoko bw'abadayimoni kiri ku izuba n'ukwezi.
Yaani aya za Qur'ani zinaandikwa kwa damu ya hedhi na wachawi.
Imirongo ya korowani ikandikwa n'abarozi bakoresheje ubutinyanka n'uwundi mwana.
Waislamu, njooni kwa Yesu.
Abayisilamu ngo kwa Yesu harakoze Imana ngo kwa Yesu.
Hapa kuna watumishi wa Mungu, haya mambo mnafichua. Njooni kwa Yesu. Kama mtaki, nyinyi ni finna jehanamu khalidina fiha abadan.
Niba mudashaka mwebwe ni fina jahannama khalidina fi, nta kindi kintu abadan.
Mimi nimenawa mikono juu yenu.
Muzoga ndakarabye ibiganza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Haleluya! Imana ishimwe cyane.
Amen.